Mpenzi mdau wa Sheko TV Online, karibu katika sehemu ya 6 ya mkasa huu wa kusisimua sana wenye jina la Nusu Siku Ndani ya Jeneza. Na kama unafuatilia katika sehemu ya 5 utakumbuka tuliishia pale ambapo baada ya Emmanuel kubaini kuwa alikuwa na tabia kama za fisi, alistaajabu sana hata pale alipoambiwa kuwa mkewe aliye naye alikuwa ameachika kisha akamuoa yeye. Kwa kweli alishtuka sana. Sasa anaendelea kuelezea hapa chini. Mke niliyemuoa alikuwa ameshaolewa na jamaa mmoja anaitwa Mdoe. Alipoachana naye ndio nikaibuka mimi na kumuoa. Hakika nilibaki nimemtumbulia macho kiumbe yule, kwani sasa tulikuwa kama marafiki tu na wala sikuwa nawaza lolote kuhusu maisha yangu ya baadaye wala yaliyopo. Kuna swali nilikuwa nalo nje kabisa na hayo, nikamuuliza, eti kuna kiumbe ama kuna viumbe wanaweza kupenya kuingia ndani ya nyumba hata kama imefungwa? Yule kiumbe akanijibu, wapo, hata mimi naweza. Nikamuuliza inakuwaje? Akaniambia, sisi tuna miili ya moto, hatuna mfupa kama unavyodhani wewe. Nikamwambia, kama ungekuwa hauna mfupa ungekuwa hai? Akaniambia, uwezo wetu na wenu ni tofauti sana. Nikamuuliza inakuwaje? Akasema, mimi nikifika sehemu kwenye mlango naweza kupenya sehemu yenye nafasi ndogo sana, kwa sababu kinachokushinda wewe kupenya ni mifupa. Viumbe wote wa kiroho wapo hivyo, hawana mifupa hata kama unawaona kama binadamu walivyo. Nikamwambia nina swali lingine. Akaniambia uliza. Nikamwambia hivi, kuna peponi, mbinguni, duniani, jahannam na wapi kwingine? Akaniambia tunavyojua sisi kuna mbingu, kuna pepo na mahali tunapopaita Bostinia, yaani mahali pa mapumziko. Hapa Bostinia tunajua ni sehemu ambayo waliokufa wote wanakuwa hapo mpaka siku ya hukumu ya watu wote. Nikamuuliza, kwa hiyo hakuna jahannam? Akasema, nani kasema ipo? Jahannam lilikuwa ni eneo la kutolea adhabu kwa watu wa kule Israel. Unajua zamani mji wote wa Jerusalem ulizungukwa na ukuta mrefu wa kujihami kwa ajili ya uvamizi kutoka kwa maadui. Sasa Jahannam palikuwa nje ya ukuta ambapo takataka zote zilikuwa zikimwagwa huko, na kutokana na hayo eneo hilo likaanza kufuka moshi na hatimaye kuzuka moshi. Hivyo hata watu waliofanya makosa makubwa walitupwa huko. Ilipotokea mtu amefanya kosa, anaambiwa atatupwa Jahannam, yaani kwenye lile eneo lao. Nikamwambia, mbona katika mafundisho ya imani yangu niliambiwa nikitenda dhambi nitatupwa Jahannam? Yule kiumbe akaniambia, yule kiongozi wenu mkuu sana aliyesema vile alikuwa akiwatolea mfano watu wa Israeli kwamba wakitenda dhambi kuna moto wa adhabu na wataweza kutupwa kwenye huo moto kama wao wanavyotupa watenda dhambi pale Jahannam yao. Isingekuwa rahisi yule kiongozi wenu mkubwa atoe mfano ambao wale wasingeuelewa. Hapo nikamuuliza, sasa watenda dhambi wa duniani watatupwa wapi? Akaniambia, si kwenye ziwa la moto. Nilibaki nimestaajabu. Ila nikamuuliza tena, nimekusikia ukisema yule kiongozi wenu mkubwa sana, kwa nini usimtaje jina? Niliposema hivyo, nilimuona yule kiumbe anakunja ndita kama ishara ya kukasirika. Nikaogopa sana. Nikakumbuka mambo ya nyuma nikiwa duniani. Siku moja niliwahi kwenda kwenye mkutano wa Injili uliokuwa ukihubiriwa na Askofu Kakobe pale Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo alisema mashetani huko waliko wanamjua Yesu ni nani, ndio maana ukilitaja jina hilo wanakimbia wenyewe. Pia hawawezi kulitaja jina la Yesu, wanasema yule mtu mkubwa au yule kiongozi mkubwa. Yule kiumbe kwa hasira sana akaniambia, usije kuniuliza swali kama hilo tena, na kama utarudia itakuwa mwisho wa uhai wako moja kwa moja. Basi mimi nilimuomba radhi yule kiumbe kwamba sitarudia tena kutenda kosa hilo ambalo inaonekana lilimkera sana, lakini nikamwambia kinyonge, nilitaka kuuliza swali moja la mwisho. Akanitazama kisha akaniambia, uliza tu. Nikamwambia, ni amri gani ya Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ambayo ni kubwa kuliko zote? Baada ya kumuuliza swali hilo, akaniambia, kwanza unapomtaja Mungu si lazima uyaseme hayo maneno ya mbele, sawa? Nikamwambia sawa. Kisha akanijibu, amri kuu ni moja tu ambayo ni upendo. Unajua, ukiwa na upendo huwezi kumfanyia jambo baya mwenzako. Upendo unatawala amri zote za duniani. Ukimpenda mwenzako huwezi kutembea na mke wake, huwezi kutembea na mume wake, huwezi kumwibia chochote, huwezi kumsengenya. Yaani upendo ni amri kubwa sana, na sisi huku tunapambana zaidi na upendo.
Nikamuuliza, mnapambana kivipi? Kabla hajanijibu, aliniangalia kwanza, kisha akaangalia pembeni kama anayeangalia kitu, halafu akaniangalia tena, kisha akaniambia, unajua leo ngoja nikwambie sisi tunavyofanya kazi na binadamu. Sisi tuna uwezo wa kuingia kwenye akili au mawazo yenu tukafanya lolote. Tuna uwezo wa kumwamuru mtu asimame kama alikaa, yeye akaamini ni mawazo yake, kumbe ameamriwa. Labda nikupe mfano mkubwa. Kuna roho chafu za kila dhambi, yaani kuna roho chafu wa ngono, kuna roho chafu wa ugomvi, kuna roho chafu wa masengenyo, roho chafu wa pombe, roho chafu wa sigara, roho chafu wa wizi, yaani kila jambo baya lina roho wake mchafu. Sasa kila roho ina mtu wake. Mfano wewe una roho ya kupenda vya watu. Ukimuona mke wa mtu unamtaka, lakini akiwa hajaolewa humtaki. Ukiona gari la mtu unalitamani. Ndio roho yako ilivyo hivyo. Hawa roho wote hufanya kazi za chini ya roho chafu ya kuamuru. Roho inayoamuru ndio inayoweza kumfanya mtu aamke usiku na kwenda kuiba. Mfano, umekaa baa unakunywa pombe. Roho ya ugomvi ikikujia inapambana na roho ya kuamuru. Mtu atapita mbele yako, halafu atakugusa, lazima utawaka na kuanza kugombana kwa sababu tayari roho hiyo iko moyoni mwako. Mfano mwingine, roho mchafu wa ajali akikujia, hata kama umelala, atakupa mawazo ya kutoka nyumbani kwako na kwenda mahali, ili mradi tu upande chombo cha usafiri na kupata ajali. Hizi roho hazikai kwa mtu wakati wote, ndio maana kama ni mlevi inaweza kukujia jioni au usiku mpaka ukajikuta kulala bila kunywa pombe, yani hauwezi kabisa. Lakini ikishakuingiza kwenye tendo ovu, hutoka na kurudi kwenye makazi yake na kuachana na wewe katika majuto. Hebu fikiria kuhusu hili. Watu wengi wanapoingiwa na roho ya uzinzi huenda gesti wakiwa wameongozana hata kama ni saa 6 mchana. Lakini baada ya kumaliza dhambi hiyo, wakati wa kutoka wanakuwa wenye aibu sana. Ndio maana watatoka mmoja mmoja. Mara nyingi anaanza mwanaume kutoka, kisha anafuata mwanamke. Ile ni aibu kwa sababu ujasiri wa lile pepo la ngono unakuwa umeshatoka. Mtu anakuwa ana ufahamu wake mwenyewe hapo. Hapa naomba nifafanue kwamba ninaposema kila mtu ana pepo la dhambi, ana pepo la dhambi moja, ninamaanisha kufanya jambo kupita kiasi na lenye madhara. Binadamu anayevuta sigara kupitiliza, ile ni roho chafu yake, na binadamu huyo utamuona akikosa sigara hata nguvu zinamuishia au zinamtoka kabisa. Kama alilala atatoka kwenda kununua na kuvuta, ndio roho yake itatulia. Si rahisi kwa binadamu wa kawaida kuishinda roho hii. Mara nyingi inatanguliza uwezo wa mtu kutenda hilo kosa. Ndio maana mtu akizini hawezi kufikiria kuzini tu, lazima kuna muda ataisikia sauti nyingine ikimzuia kufanya tendo hilo, kwani ni dhambi. Sisi tulishahukumiwa, yaani hatuna tena msamaha hata iweje. Ndio maana tunakazana sana kila wakati kuhakikisha wanadamu wanaopotea ni wengi kuliko wanaokwenda kwenye njia za Mungu wenu. Kuna pepo la maafa na vilio. Kazi yao ni kuhakikisha binadamu wanalia na kufa kila sekunde. Haya mapepo yapo kwa kitengo. Mfano wapo wa ajali, wapo wa sumu, wapo wa magonjwa, wapo wa vifo vya ghafla, lakini mwisho wa kazi zao ni kuua na kusababisha vilio. Napenda nikupe mfano mmoja. Ninyi binadamu, mtu akifa mna kawaida ya kusema ni mapenzi ya Mungu au ni mipango ya Mungu. Mnakosea sana kwa sababu hamjui lolote na tena hamjui maandiko. Mungu alipanga binadamu azaliwe, akue, aishi mpaka miaka ya uwezo wake wa kimwili ndipo afe. Kwa sasa Mungu amesema mnatakiwa muishi miaka 75. Kupita hapo ni lazima muwe na nguvu. Kwa hiyo mtu akifa mapema, yaani kabla ya miaka hiyo, mfano mtoto mdogo, kijana wa miaka 25 au mtu mzima wa miaka 45, hicho kifo si mpango wa Mungu, ni sisi. Watumishi wote wa Mungu waliishi miaka mingi zaidi uzeeni mwao, wakalala kwa mapenzi ya Mungu wenu. Kama umesoma kitabu cha Biblia utaona kizazi cha Adamu na Eva ambacho ni Kaini, Abeli, Enoko, Noa, Abrahamu, Sara, Loti, Isaka na kuendelea, walilala pale walipofikisha umri wa kufanya hivyo. Sasa nitoe mfano wa pepo la ajali. Hili pepo lina tabia ya kuangalia binadamu katika kundi moja tu pale kwenye mkusanyiko. Mfano, pepo limeona basi limebeba watu wengi sana, hapo hapo linaamua kuingilia kati na kuua. Baada ya maelezo hayo marefu, yule kiumbe akaniambia, kama unataka kuuliza kitu uliza. Nikamwambia, ina maana mtu akifa tunavyosema siku yake imefika tunakosea? Maana ni siku zote huwa tunasema hivyo, mtu anafariki tunasema siku yake imefika. Sasa sisi tunakosea? Nikamuuliza swali hilo. Je, Kiumbe huyo alimjibu nini Emmanuel? Usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya mkasa huu wa kusisimua wa nusu siku ndani ya jeneza. Kikubwa, kumbuka tu kuhakikisha umesubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na mfululizo wa mkasa huu. Kwa heri kwa sasa.